Allah and peace be upon to the master of apostles, his family and companions. Assalamu alaikum wana Mtwara. Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtwara oye! Mikindani safi, Mirumba safi. Ndugu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mungu ambaye amenijalia mimi Mafuta Nachuma kuweza kusimama maeneo haya kwa mara nyingine, kwa mara zisizohesabika. Nilianza kuja maeneo haya ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanasema tuseme? Nyosha mkono juu tafadhali. Haki, haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu alionijalia kusimama maeneo haya katika mwalo huu wa Mirumba kwa mara nyingine. Ni kwa namna kipekee nishukuru viongozi wa chama wilaya, lakini bila kumsahau babangu mzazi Mzee Nachuma. Simama kidogo wapungie wana Mikindani. Pigeni makofi Mzee Nachuma tafadhali. Haki sawa kwa nani? Nishukuru viongozi wa chama wilaya, Mheshimiwa diwani aliyowakilisha madiwani wenzake, Mheshimiwa sana wa kata hii. Lakini niwashukuru nyie wananchi wangu wa Mikindani na Mtwara kwa ujumla, bado mmeendelea kuonesha imani ya hali ya juu sana kwangu, kwamba mmekuwa mnaniitika kwa wingi, na mimi nafarijika kuona kwamba nimekuwa mbunge wa kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge ambaye anafanya mikutano kila siku. Kabla sijaondoka kwenda bungeni, nafanya mikutano ya kuchukua kero mbalimbali na kusikiliza mawazo ya wananchi wangu, na nikirudi na kuja kuwapeni mrejesho. Naomba mjipongeze wana Mtwara kwa kumpata mbunge anayewajali usiku na mchana. Haki sawa kwa nani? Wenzetu walishindwa kazi hii kwa miaka 54, sisi tumeifanya kwa miaka 3, na leo hii nafarijika kuona na nyewe wenyewe ni mashuhuda wana Mtwara kwamba maendeleo yanakuja kwa kasi ya ajabu, kana kwamba tumekaa miaka 50 sisi kafu. Nani kama kafu Mtwara? Nani kama kafu? Haki sawa kwa nani? Kwa ndugu zangu nawapongeza sana, naendelea kuwashukuru. Naomba niwaombe sana ndugu zangu, kila tunakotembea Tanzania, wakati tukiwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapofikisha kero za wanamtwara, tunafikisha kero za Watanzania, tunafikisha kero za Wanakusini. Na mmenisikia kwa mara nyingi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila nikisimama bunge lote linakaa chini na kupiga makofi, mashine na unguruma ndani ya bunge. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu nawashukuru sana. Na kila unakopita Tanzania mnapongezwa wana Mtwara. Wanasema wana Mtwara wamepata mbunge makini, mbunge anayejali, mbunge asiyeogopa kufikisha kero za wananchi wake. Nazungumza maneno mazito ambayo watu wengine waliongea ndani ya Mtwara, walizungumza maneno mengine, wengine walipigwa risasi. Mimi nasimama ndani ya bunge bila kuogopa chochote, mpaka Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema kumbe ndio maana Murji hayupo Mtwara, wameleta mashine ndani ya bunge. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Wewe ndugu zangu, mnapongezwa Mtwara mzima, mnapongezwa Tanzania mzima, wana Mtwara, kwamba mmefanya chaguzi sahihi. Ndugu zangu wana Mirumba, nimesimama hapa nimefarijika sana. Mara ya kwanza kuja maeneo haya ya Mirumba ilikuwa ni wakati wa kampeni, tukiwa tunafanya kampeni, nikiwa napita kuzungumza na wananchi, nilisimama maeneo, kulikuwa na soko pale, soko jinga hapo chini nyuma ya daraja pale, nikakuta kina mama wanatabika sana, hawana sehemu ya kuuzia dagaa wao. Haki sawa kwa nani? Naomba mnitegee masikio sawa sawa wana Mirumba, kwa sababu nikisikia sikia kwamba eti kuna mtu Mirumba anaongea hivi juu ya mafuta yaani kama kuna watu ambao wamepata bahati kubwa ya ubunge wa mafuta, hakunapo kama watu wa Mirumba. Ndio watu wa kwanza mimi kuwatumikia hapa Mtwara mjini. Haki sawa kwa nani? Niliwakuta kina mama pale.
Sema Mheshimiwa mbunge, sisi tuko tayari kukupa kura. Tukikupa kura, tunaomba tusaidie swala la ujenzi wa soko. Hatuna soko hapa, na hapa tunapopanga dagaa wetu, tunapouza dagaa zetu, ni sehemu ya mtu mwenyewe. Kila siku anatuambia tuhame. Ilikuwa pale nyuma daraja kule nyuma, nilikuwa naenda kununua samaki pale kila siku. Nikawaambia mkinichagua kuwa mbunge, kazi yangu ya kwanza itakuwa ni hiyo, kuwasaidieni mpate sehemu ya kuuza samaki wenu na dagaa zenu. Ndugu zangu, nilipochaguliwa tu kuwa mbunge, nikakaa pale kwa mzee Mtumbwi pale, nikawaita kina mama wale wauza samaki, tukazungumza sana, nikawaambia nyie mna sehemu yoyote tena. Nilikuwa na mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Lakshan, nikawauliza kwamba kuna eneo lolote ambapo nyie mnahitaji kujenga soko lenu hiyo. Wakasema eneo lipo, liko pale maeneo ya mashine. Nikasema twendeni. Na bahati nzuri siku yenyewe tumekaa pale, akatukuta Mheshimiwa Bwege na Mheshimiwa Vedasto, mbunge wa Kilwa na Kilwa Kaskazini, Kilwa Kusini na Kilwa Kaskazini. Tumekaa pale tukakubaliana, tukaja maeneo haya, tukasema kama serikali imeruhusu mtu kujenga mashine katika eneo hili, kwa nini wasiwaruhusu nyie kujenga eneo lenu la kuuzia samaki wadogo wadogo, dagaa na samaki wengine? Tukaulizana hapa, haki sawa kwa nani wanamtwara? Ndugu zangu, tulivyofika tukasema lazima tujenge hapa. Nikawaagiza kamati ya maendeleo ya kata ikiongozwa na Mheshimiwa diwani kwamba kaeni, pitisheni kwenye vikao vyenu kwamba mwenyekiti wa maendeleo ya kata ni Mheshimiwa diwani. Wakakaa na wenyeviti wa mtaa na kamati yao ya kata, wakapitisha na wakaruhusiwa kina mama kuja kujenga vibanda vidogo vidogo hapa. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Kwa wale wasiojua kwamba historia ya kuuza dagaa eneo hili, naomba leo mtege masikio sawa sawa, maana mnaongeongea tu kwa kulishwalishwa na watu wasioitakia mema Mtwara. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, walivyojenga kina mama vibanda vidogo vidogo hapa, wakawa wanauza samaki, watu wakaanza kuleta siasa. Mheshimiwa Katibu Kulaga kazungumza sana hapa, badala ya kwamba Mtwara hivi sasa tumepigana, tumepigwa kwa muda mrefu sana, tumenyanyasika wana Mtwara, tumedhulumiwa wana Mtwara. Sasa hivi tunajipanga kuikomboa Mtwara kwa kushirikiana na viongozi wa serikali walioletwa, aidha wateule waliokuwa appointed na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wanakuja wanaleta siasa, wengine ni madiwani wenu mliowateua nyie, mliowachagua nyie, wakawa wanaleta siasa pale halmashauri eti kwa sababu tu eneo hili halipo katika kata yao, wakawa wanaonea wivu nyie watu wa Mirumba. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, wakaleta siasa. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa niko ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mmenipa mzigo mkubwa sana wa kupeleka kero zenu na kuzisimamia, na mimi katu sijawahi kutoka ndani ya bunge hata siku moja, napambana kufa na kupona. Ndio maana mnaona miradi kem kemu majimbo yote kanda ya kusini, hakuna jimbo lenye miradi mingi kama Mtwara mjini. Sio imeshuka mbinguni sababu ya mapambano unayofanya ndani ya bunge. Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo wenzangu wakashindwa, madiwani wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na madiwani wa Chadema wakaungana, wakawa kitu kimoja, wakawashinda madiwani wa Kafu. Leo soko likawa limebomolewa eneo hili, likabomolewa.
Hivyo hivyo usikumbushe, nitalia mimi.
Likabomolewa bila sababu za msingi. Nikimuuliza diwani kwa nini wamebomoa, hawana sababu za msingi. Nikamwambia subiri, wataisikia mashine ya kusini kazi yake inavyofanya. Haki sawa kwa nani? Nikasimama ndani ya bunge, kazi yangu ya kwanza nilipeleka swali, mstari mmoja tu. Swali langu lilikuwa la mstari mmoja tu. Na Mheshimiwa Spika Job Ndugai akiona swali langu anasimama anasema, haya ndio maswali ya kibunge. Nilipeleka mstari mmoja tu kwamba kwa nini hivyo kauli za Mheshimiwa Rais kwa wamachinga zina mipaka kiasi gani? Maneno hayo tu. Swali la msingi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli ya Rais juu ya wamachinga ina mipaka kiasi gani? Kwa sababu wakati wanavunja eneo hili kule, rais alikuwa Mwanza, jiji la Mwanza, Rais John Pombe Joseph Magufuli alikuwa Mwanza akiwa anaongea na wamachinga pale CCM Kirumba, akawapa wamachinga wa Mwanza ambao walikuwa wananyanyasika, wakaambiwa waanze kuuza bidhaa zao barabarani na Mheshimiwa Rais kule Mwanza. Alafu rais anaruhusu kule Mwanza watu wa Mtwara eti wanashirikiana na CCM ya Mtwara, CCM Uchwara hii, nini wanakuja wanavunja maeneo haya.
Nikasema ikubaliki. Walivyoona lile swali likapelekwa juu, likapelekwa wizarani, wizarani likapelekwa tena likaja kujibiwa, na nilipewa ofa maalum lile swali kwa mheshimiwa, ile swali lako nalipeleka haraka, hata kama kuna wabunge wengine, ila kwako ni makini kweli kweli. Nikauliza kanyaga kanyaga, kwamba uuzaji wanatakiwa wakae sijui Mji Mwema na nini. Nikamwambia Mji Mwema hata barabara hamjapeleka, unasema leo watu wote wa Mikindani waende wakauzie samaki wao Mji Mwema. Nani anaenda kununua Mji Mwema? Atoke mtu kilomita 10 kutoka maeneo ya kilomita 10 kwenda kununua dagaa kwa mguu, kweli inawezekana hiyo? Nikamwambia waziri, umedanganywa na watendaji ambao hawana nia njema na Mtwara, wateule ambao wameteuliwa badala ya kuja kushirikiana na wananchi wa Mtwara kuleta maendeleo ya Mtwara mjini, wao wanashirikiana na CCM uchwara uchwara wa Mtwara, eti kubomoa maeneo ambayo eti kwa sababu hili soko lipo kwenye kata ambayo diwani wake ni wa CUF. Nikamwambia umedanganywa, na sisi wana Mtwara hatuwezi kukubali. Nimetumwa na wana Mtwara niwaombe wizara hii iwe agize, imwagize mkurugenzi aende ajenge soko lile haraka iwezekanavyo. Haki sawa kwa nani wana Mtwara? Nazungumza hapa watu wa usalama mnanisikia. Nazungumza historia. Ndio maana Mheshimiwa Katibu kazungumza kwa hisia kali sana kwamba wana Mtwara tumechoka kuonewa. Sasa hivi tunataka tutoke hapa tulipo twende mbele. Hatutaki CCM uchwara uchwara wa kudumaza maendeleo. CCM yenyewe Magufuli anazungumza kwamba yeye ni rais wa watu, ni rais wa maendeleo, na yeye hana uchama kwenye maendeleo. Vipi wewe mteule unaitwa unaleta mambo yako Mtwara mjini hapa? Haikubaliki kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, kwamba baada ya kwamba kuwa amedanganya majibu yake pale, akaagizwa ahakikisha kwamba anajenga soko pale Mirumba haraka iwezekanavyo. Akaagizwa mkurugenzi. Na mimi nasikitika kuona kijengwa hiki ni kidogo sana, itakuwa kijengwe kikubwa kidogo, sio kama hichi. Huyo aliagizwa mkurugenzi kwa kazi niliyopambana mimi ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kubomoa vibanda vyenu nyewe wana Mirumba. Leo nasikitika kuona au kusikia eti Mirumba watu kule wanakusema vibaya na kusema, yani wewe mwana Mirumba unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa, na mimi ikiwezekana unibebe mgongoni kabisa, mbunge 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 mbunge, sababu nimekutetea. Haki sawa kwa nani? Kwa ndio ukajengwa huu mwalo, wakaita kwamba tunajenga mwalo, tuseme mwalo. Yaani baada ya kuona aibu wameambiwa wajenge, basi baadaye wakasema tunajenga mwalo. Ilikuwa swala la Mirumba, stendi ya Mkanaledi, na ilikuwa inaitwa siasa siasa hivyo hivyo, na hospitali ya Mbawala chini ambayo nimeanzisha mimi 100%, nayo walikuwa wanaita siasa siasa. Yaani wananchi wanatembea kilomita 10 hawana kituo cha afya, hawana zahanati Mbawala chini. Tumeanzisha ujenzi wa zahanati, nikapeleka mifuko kule ya saruji, nikaenda kuhamasisha wananchi, tukasema halmashauri lazima tujenge. Eti wakawa wanapiga danadana kwamba hili limeanzishwa na mbunge wa CUF atakuwa na kiki. Mimi kiki yangu kubwa sana sio Mtwara tu, Tanzania mzima ndugu zangu. Haki sawa kwa nani? Nako akaagizwa mkurugenzi lazima tena, alipigiwa simu pale pale ndani ya bunge na waziri akamwambia, hakikisha hiyo zahanati lazima uijenge, tafuta pesa kokote unakojua wewe, makusanyo ya ndani au ya nje, lazima ujenge. Alipigiwa simu nikiwa pale pale. Huwa sipendi kuzungumza maneno haya, lakini kwa sababu kuna watu Mtwara wamekuja kwa ajili ya siasa na sio maendeleo ya wanamtwara, sisi hatutaweza kukubali. Na maamuzi ya wanamtwara walioyafanya ya kumchagua Mafuta Nachuma kuwa mbunge, hawakufanya makosa. Wamechagua ili atetee wananchi ndani ya bunge na nje ya bunge, na akiwa katika jimbo lake kwa kushirikiana na madiwani. Ndugu zangu, wangapi wanasema wale wote ambao wapo Mtwara kwa ajili ya kufanya siasa waondoke haraka? Wangapi wanasema hivyo? Haki! Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Wangapi wanasema hatuwataki wateule ambao wameletwa Mtwara badala ya kufanya maendeleo wanashirikiana na wale wanaitwa CCM uchwara uchwara hawa wa Mtwara kwa ajili ya kudumaza maendeleo ya Mtwara. Watoke Mtwara, watoke wasitoke? Wangapi wanasema watoke Mtwara? Haki! Haki sawa kwa nani?
Ngongongo nasikia tuoni sana nezo siku nane napiga hodi. Matokeo weka mwamba matokeo au ni mchawi nimekamata mchawi mchawi na matunguli mchawi masela mchawi nimekamata mchawi mchawi na matunguli mchawi wauni mchawi nimekamata mchawi mchawi na matunguli mchawi masela mchawi nimekamata mchawi
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.